Singida iko salama, tunajiandaa na kilimo. Ni matarajio yetu muda si mrefu mvua zitaanza kunyesha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi kidogo kwa kweli kumpongeza sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, Rais Samia kwa haiba yake sijawahi kupata kumsikia akisema yeye anawapenda wanyonge. Leo tuko hapa Sekenke. Swala hili la wachimbaji wadogo, wachimbaji wadogo wamefuatilia jambo hili kwa miaka 10, si ndio kweli jamani? Kwa miaka 10 wanaomba eneo hili ili liweze wafanye shughuli zao za uchimbaji mdogo. Hakuna aliyewasikiliza, na amesema mbunge hapa, walikuja na naibu waziri wakati ule, hakuna kilichotokea. Lakini juzi Rais Samia alivyokuja hapa, mbunge wenu alivyosema, rais alifanya maamuzi pale pale, akamtuma waziri wa madini, na leo Rais Samia anagawa hizo leseni za wachimbaji wadogo. Wala hujamsikia anatamba Rais Samia. Maana kuna watu wanasema tunapenda wanyonge. Nenda kwenye vijiji vya wanyonge, hakuna zahanati, hakuna barabara, hakuna maji. Shule za sekondari wanachangishana, tunawakamata na mgambo, wanachangishana shule za msingi. Haya ndio tulikuwa tunayafanya. Lakini toka Rais Samia ameingia madarakani, ndugu zangu, kwa miaka yake karibia mitatu amefanya kazi kubwa sana sana. Tatu, tulipopata uhuru tuliambiwa tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Ujinga ni elimu. Rais Samia toka ameingia madarakani amewekeza pesa nyingi sana kwenye elimu ya shule za msingi, sekondari, vyuo vikuu na shule za kati. Haya yote ameyafanya bila kupiga kelele. Rais Samia ameingia madarakani anajenga vituo vya afya. Amesema Waziri Mwigulu hapa kwamba anajenga ama amejenga kila tarafa ya nchi hii. Anajenga zahanati karibia kila kijiji. Ameongeza bajeti ya madawa, ameongeza na anawalipia shule wa vijana wanaosoma vyuo vya nursing na waganga. Maana yake ili aweze kupata watu wengi kuja kufanya kazi kwenye zahanati, vituo vyetu vya afya. Mkoa wetu wa Singida, halmashauri 7 kwa miaka miwili na nusu, Rais Samia ameleta fedha nyingi sana. Tumejenga hospitali za wilaya kila wilaya, tunajenga hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukienda kwenye kuondoa umaskini, unauondoaje umaskini? Moja ni kwenye kilimo. Mwigulu hakusema hapo, wametoa pesa nyingi sana kwenye ruzuku ya mbolea, ruzuku ya mbegu, lakini pia wameanzisha kilimo cha umwagiliaji. Ndugu mgeni rasmi hapa mkoa wa Singida, nadhani na wewe umetoka Wizara ya Kilimo ili unalijua. Tuna miradi 92 ya umwagiliaji iko kwenye process tofauti. Tukimaliza wakaanza kazi ambayo baadhi imeanza, mkoa wa Singida peke yake tunakwenda kumwagilia ekari 400,000 kila mwaka. Maana yake wananchi wa Singida tunakwenda kuondoa umasikini wenu. Mtalima mara 3 kwa mwaka. Huyu rais anaondoa umaskini. Leo umeme hapa Iramba nadhani tumebakiza vijiji vitatu. By Desemba tutakuwa na umeme kila kijiji, vyote 441 vya mkoa wa Singida. Huyu ndio rais anayejali wanyonge, anawajali kwa vitendo. Leo hii amesema Mwigulu hapa, tunafungua mabarabara yote vijijini, tunajenga madaraja vijijini. Ndugu mgeni rasmi, bajeti ya TARURA mwaka 2020-21 kwa mkoa wa Singida ilikuwa ni bilioni 4.
Kwa mkoa mzima wenye halmashauri 7. Leo tumefika bilioni 42. Huyu ndio Rais Samia. Huyu ndio rais anayejali wanyonge. Mkoa wa Singida, bajeti yetu, bajeti ya mwaka 2020 na 21 iliyopitishwa bungeni ilikuwa bilioni 230. Leo ni bilioni 530. Hii ndio kazi ya Rais Samia. Huyu ndio rais akisema na wajali wanyonge anamaanisha. Tunaweza tukasema mengi sana. Mabarabara ya lami, maji, umeme, vituo vya afya, you name it, yote yanafanyika katika miaka hii miwili na nusu. Watu wa halmashauri wanaweza kukwambia walikuwa ikija milioni 200 halmashauri wanaulizana wazitumieje. Leo zinakuja bilioni 5 mpaka 7 halmashauri, wanaweweseka, hawajui wafanyeje. Hii ndio kazi ya rais anayejali maendeleo ya watu. Ndugu zangu, watu wa Sekenke, niwaombe sana tufanye kazi kwa bidii. Twendeni mashambani, tuchimbe madini kwa bidii. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, mlitupa kazi mkoa wa Singida, maduhuli kutokana na madini bilioni 12 mwaka huu. Leo mwezi wa 11 tumeshakusanya zaidi ya nusu ya bilioni 12. Kwa tunayo hakika by mwezi wa pili tutakuwa tumekupa fedha zako zote bilioni 12. Maana yake mchango wa Singida unaenda kuwa mkubwa kwenye pato la taifa. Na hii maamuzi uliyofanya leo ni kukuhakikishie Singida tunakwenda kuwa na nafasi yetu katika mapato yanayotokana na madini kwa kazi hii uliyofanya leo. Lazima maduhuli ya mkoa wetu yataongezeka sana, kwa sababu watu wetu hawa ni wafanyakazi, watachimba, watapata. Lakini ukiamua kuwekeza kwa wachimbaji wadogo, unawekeza kuondoa umaskini wa watu wetu. Watu hawa wana uwezo wa kulipa bilioni 12, wao wanabaki na ngapi? Maana yake umebadilisha maisha ya watu hawa. Na mimi niwaambieni, hii ndio kazi anayofanya rais wetu. Niwaombe watu wa Sekenke, nilisema siku ile mbele ya rais na amerudia Mwigulu, sisi watu wa Sekenke, watu wa Singida tuna deni kwa Rais Samia, na deni hilo tutalilipa kwa installment mbili. Ya kwanza tutalilipa 2024 na deni la pili, installment ya pili, kwa sababu tutakuwa tumeichelewesha, tutalipa with interest. Tutamchagua Rais Samia Singida kwa kura nyingi sana, na tunamchagua Rais Samia, na nataka watu ili mnielewe vizuri, tunamchagua Rais Samia sio kwa sababu ni mgombea wa CCM, tunamchagua kwa sababu ni rais amefanya kazi kubwa sana kuliko yoyote aliyeshawahi kutokea. Unaweza ukaenda leo kila kijiji. Ndugu mgeni rasmi, mimi natembea kila kijiji. Nimeanza program ya kwenda kila kijiji. Hakuna kijiji cha mkoa wa Singida ambako hakuna mradi wa maendeleo, hakuna. Yote yanafanyika katika miaka hii miwili. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mimi nimalizie kwa kusema tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunampongeza, tunamshukuru kwa maamuzi yake ya kuja kuwapa wachimbaji wadogo eneo hili ambalo wamelitafuta kwa miaka 10. Rais Samia ana mapenzi makubwa na watu wa Singida. Lakini watu wa Sekenke, naomba niwahakikishieni, rais wetu anawapenda sana. Kazi yenu, fanyeni kazi kwa bidii.